Naitwa Geoffrey Nditolo Mwambasi, ndiyo kaimu afisa mipango wa wilaya ya Momba. Moja ya halmashauri ambazo zilifanikiwa kupata miradi ya kimkakati, Momba ni mojawapo. Ili eneo mnaloliona hapa tuna jumla ya ekari 86 kwenye huu mradi, lakini hili ekari kulingana na utafiti ambao tuliufanya hapa wa chumvi wa kisayansi kupitia Tume ya Jiolojia Tanzania GST makao makuu Dodoma, tulifanya na tukagundua kwamba hapa kuna kiwango cha chumvi cha kutosha ambacho hakiishi leo wala kesho. Nafikiri mmesikia wenyewe hapa kwamba chumvi yetu imekuwa iking'ang'aniwa huku. Hata testing ambazo zilienda maabara kwa watu wa GST hao waliprove hicho kitu kwamba ni chumvi nzuri na inafaa. Lakini kwa upande wa halmashauri, kwa operations za kiwanda kwa mwaka wa fedha 19/20 ilitenga jumla milioni 11 kwa ajili ya kuoperate hiki kiwanda. Huu mradi una jumla ya gharama ya milioni 535, tunautekeleza kwa phase, kwa maana ya kwa awamu. Kwa hiyo awamu ya kwanza ilikuwa ni kufufua na kukarabati hivi vitalu vya kuzalishia chumvi kama mnavyoviona hapa. Pokea hizo fedha milioni 120 ambazo tulianza sasa kutengeneza, kukarabati haya majaruba na kuyafufua mengine. Sasa katika prosesi ya kuyafufua haya majaruba yalienda sambamba sasa na kujaza maji ya chumvi humo. Kwa hiyo sasa ambacho kimebaki sasa, tayari tumeshaomba hiyo fedha iliyokuwa imebaki jumla ya shilingi milioni 415, na serikali kuanzia sasa sio muda mrefu inaingiza hizo fedha. Hizo fedha sasa zinakwenda kujenga miundombinu ile ya kiwanda kwa maana ya majengo, kwa maana ya godauni, lakini fensi na kuingiza miundombinu kama ya umeme na maji. Kwa hiyo sisi katika kujenga structure hizo, kwa maana majengo ya kiwanda, plani yetu haipitilizi miezi mitatu tangu tunapopokea mwezi wa 7 hizo fedha, around mwezi wa 10 mradi unakuwa tayari tumejenga hayo majengo. Kwamba sasa huu mradi unaweza ukaja kuwa mkombozi sio kwa wilaya ya Momba tu, hata mkoa wa Songwe.
Isa Fabian Kamanga, mzaliwa Itumbula hapa Chumvi, bwawa la chumvi. Pongeza serikali kutufufulia hili bwawa, maana lilikuwa lishakufa. Kwa hiyo tulikosa manufaa. Na mimi naongea hapa ni mmojawapo mfanyabiashara wa chumvi, na kuja kujumua hapa napeleka minadani, kwa nakutana na changamoto ya chumvi inavyohitajika. Kiukweli sokoni wanaing'ang'ania sana hii chumvi hapa. Mimi ningeomba serikali iendelee kutuboreshea chumvi tuipate kwa muda wote tunaohitaji.
Naitwa Michael Hilary Simfukwe. Sisi kama kijiji baada ya kuingia ubia na halmashauri, maanake kuna 20% ambazo tunapata. Kwa zile zinatusaidia katika maendeleo yetu ya kijiji, pia hata ajira kwa kidogo inasaidia kwenye kipato. Ukiangalia saizi chumvi inahitajika kwa wakati, yaani kila sehemu chumvi inahitajika, inanunuliwa kutoka mjini huko, watu wa mjini wanakuja kuinunua, basi wanaipeleka huko.
Godfrey Edward Mayega, mwananchi wa kijiji cha Itumbula. Kwanza natoa pongezi kwa kutuona kwa hili bwawa letu, lakini vile vile bwawa kupanua inawezekana likapanuliwa na likatoa chumvi nyingi zaidi, ili hata kwa misimu ile ambayo hatuvuni, maanake tuwe na chumvi soko ikawa nyingi.